Hello, habari, karibu sana. Hii ni The Car Lovers TZ. Sasa tuendelee kujibu maswali tofauti tofauti ambayo watu mnaniuliza kuhusu Mazda CX-5. Na moja kati ya swali ambalo linaendelea kujirudia ni je, mbona Mazda CX-5 zinaonekana ni mbovu? Mbona Mazda CX-5 zinasemekana zinasumbua? And so and so. Yaani ni moja kati ya swali ambalo linajirudia, haiwezi kupita siku sijaulizwa. Lakini niendelee kusisitiza kwamba hakuna ukweli wowote kwamba Mazda CX-5 ni mbovu. Na kuna gari nyingi sana Mazda CX-5 ziko barabarani nyingi mno kuliko ambazo mnasema ziko huko magarage. Hata ukija Mazda Clinic Goba huwezi kukuta Mazda CX-5 zimejaa. Na tunatengeneza gari inaingia na kutoka. Hatukusanyi magari. Kwa hiyo kusema gari ziko nyingi garage, hicho kitu ndo kitu huwa mara nyingi kinanifanya kinanichanganya sana. And tuendelee kuweka tu wazi kwamba watu wengi mnaishi kwa mitazamo ya watu wengine. Sawa? Hatukatai mitazamo ni muhimu sana, lakini lazima uchambue ni mtazamo wa aina ipi ambao unataka wewe kuishi nayo. Kama watu wanaamua wewe umiliki gari ya aina fulani pasipo wewe kujua, pasipo wewe kufuatilia, hicho kinakuwa ni kipengele kigumu sana ambacho mara nyingi huwa mimi mwenyewe siafiki. Sawa? Sawa, umeona rafiki yako anamiliki Mazda CX-5 ya diesel, sawa, lakini imemsumbua, hakushauri wewe ununue Mazda CX-5 ya diesel. Swali la msingi unatakiwa kumuuliza ni kwa nini imemsumbua. Unakuta watu wengi hawana reason ya msingi. Sawa? Kwa hiyo muhimu ni kwamba wewe unapotaka kununua Mazda CX-5 ya diesel, hakikisha unanunua gari ambayo iko kwenye condition nzuri. And 2013 na 2014 si kwamba ni mbovu, lakini ni gari za mwanzoni kwenye toleo la kwanza. Kwa mara zote gari zote za mwanzoni zinakuwa na vitu vingi ambavyo vitahitaji marekebisho baadaye, kwa sababu zinakuwa kwenye kipindi ambacho unaweza kusema ni pilot. Sawa, japokuwa zinakuwa zimeshafanyiwa hizo pilot kabla hazijatolewa, lakini bado wakati wa matumizi zikiingia kwenye real life ya uhakika, ndipo ambapo zinakutana na mazingira tofauti tofauti na anagundua kwamba kuna vitu vya kuviweka sawa. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba Mazda CX-5 2013 na 2014 zinahitaji care, zinahitaji umakini, zinahitaji utunzaji mzuri zaidi, zinahitaji mtu ambaye unazifuatilia. Na ukikutana na mtu ambaye yuko vizuri, sio mtu ambaye hajitambui yani, ni mtu ambaye anafuatilia gari yake, utakuta anaihudumia vizuri na ni gari ambayo haimsumbui. Hakuna hizo changamoto. Kwa sababu pia hata mimi mwenyewe nina wateja wengi ambao wanamiliki Mazda CX-5 2013 na 2014 na wanaishi nazo vizuri kabisa. Kwa hiyo kitu muhimu ujue unatakiwa kuishi nazo vipi. Na tukija kwenye 2015 na 2016, kesi hapo ni budget. Kwa sababu unaweza kukuta kwa mfano 2013, 2018, 2014 unapata budget, ukiwa na budget kuanzia milioni 30 mpaka 32 unapata chuma safi kabisa ya kucruise. Lakini ukija 2015, 2016, ambazo zilikuwa kwenye facelift au kwenye update au kwenye refresh ya pili, utakuta kabajeti kake kanachangamka kidogo pia. Unakuta unapata kuanzia 35, 36, 37 hivyo, kwa sababu pia umefanya vitu vingi modification kwenye hiyo gari. So pia maana yake huo ubora ndio unaofanya pia bajeti yake ipande zaidi. Maana yake pia haina changamoto au haihitaji care sana. Sio kwamba haihitaji care, inahitaji care, lakini care yake sio kubwa sana kama ambavyo unatakiwa kuitoa kwenye 2013 na 2014. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Kwa hiyo budget ndio itaamua. Lakini kama unamiliki Mazda CX-5 2013, 2014, usiogope, jua namna ya kuishi nayo, pata fundi mzuri ambaye anajua Mazda CX-5. Kuna wateja wengi ambao wako mikoani ndio wanapata changamoto. Unakuta fundi anamwambia hiyo gari hutaki kusafiri nayo kilomita labda 100. Kwa nini? Kwa sababu hiyo gari na sijui na DPF. Kwa hiyo ukisafiri kilomita nyingi zaidi, safari ndefu zaidi, unakuta hiyo gari itaziba. Mwingine anasema yani, unakuta kuna sera nyingi sana na kuna siasa nyingi sana, lakini watu wanashindwa kuzungumza kuhusu fact. Mimi napenda tuzungumze kuhusu fact. Ukisema gari inasumbua, ukisema gari inatakiwa isisafiri, ukisema labda gari nitoe DPF, ukisema gari niache DPF. Okay, what the fact behind? Kitu gani ambacho kinanishawishi au kitu gani ambacho kinanifanya mimi nifanye kitu fulani ambacho nataka kukifanya kwenye hiyo gari yangu ambayo ni Mazda CX-5 diesel. Umeona? Kwa hiyo kama hakuna sababu ya msingi ya kufanya kile ambacho nahimizwa nikifanya au natishiwa, mi sioni haja. Sioni haja. Kwa kitu muhimu pia, mnaomiliki Mazda CX-5, jitahidini pia kuyafahamu magari yenu. Hicho ndio kitu ambacho nasisitiza mara nyingi, jitahidi sana kulifahamu gari yako. Ijue Mazda CX-5, ijue imeundwa na nini, ijue vitu gani ambavyo unatakiwa uwe navyo care, uviangalie, uvifuatilie kwa ukaribu. Sawa, hii itakusaidia sana sana. Itakusaidia sana. Umeona? So hapa tumezungumza kuhusu 2015 16, lakini ukija pia Mazda CX-5 kwenye toleo la pili likaingia tena 2017 mpaka 2022 kama sikosei. Sawa, 2022 2024. Lakini kwenye hili toleo la pili ambayo inaitwa KF model ni iko vizuri sana pia. Wameboresha sana. Engine ni ile ile lakini wamefanyia baadhi ya modifications. Na kwenye hii engine ya diesel ambayo ni Skyactiv D CC 2180. Kuna maboresho zaidi, imekuwa na inachanganya haraka zaidi, lakini pia service ni zile zile tu, hakuna utofauti wa service, isipokuwa tu pia kwenye service hapa, kama unamiliki Mazda CX-5 KF model 2017 kwenda juu mpaka 2020 23 huko, basi hata kwa engine oil kisha pia unapata engine oil ambazo ni latest za kisasa zaidi ambazo pia zinafanya vizuri kwenye hiyo modified engine. Hicho ndo kitu muhimu. Hii ni gari ya mteja wangu na ideliver. Tulichukua jana, yes, ilikuwa kuna major service ya kwenye miguu, then tumeifanyia kazi, tumeitest vizuri, imetulia, tunairudisha kwa sababu this is one of the client ambaye yuko busy na yes, yeye yuko busy, mke wake yuko busy. Kwa hiyo kazi ya kuleta gari na kurudisha inakuwa ni changamoto, nani kuileta gari ya subiri alafu ndo aje arudi nayo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo wateja kama hawa we just tunafuata gari, tunapick gari, tunaifanyia kazi na tunairudisha. Sawa? Na yes, tunairudisha. Kwa hiyo kitu muhimu ni uaminifu. Ndio hicho tunaendelea kumwomba Mungu atusaidie tuhakikishe tunakuwa waaminifu zaidi, kwa sababu uaminifu ni kitu ambacho Mungu anatoa. Sawa? So kwenye KF model ni the best. Sasa yani ukiendesha KF model CX-5 2017, hey, 18, 19, my friend, ndio utaenjoy zaidi sasa. Utaenjoy na utagundua oya, Japan ametulia. And you know what? Hii ni siri kubwa ambayo Mazda pamoja na kwamba imekuwaga na collaboration na Ford, kampuni la Ford ambayo ni USA, ndio maana unaweza ukaona bado kuna DNA za Ford company kwa ndani ya kampuni la Mazda. Lakini pia kitu cha pili, kipindi cha nyuma Mazda wakati ipo chini ya Ford, kuna wakati walikuwa wanachukua mainjinia kutoka Volkswagen German ili kuiweka sawa kampuni wa kipindi kile ambacho kampuni ilikuwa limeyumba yumba. Kuanzia na miaka 1995 mpaka 2000 hapa Mazda kuna wakati iliyumba pia. Na kwa ili kuinyanyua kulikuwa kuna sera nyingi mpya, ikiwemo walitafuta CEO ambaye alitokea Ford ndo akaja kuchukua nafasi ya nini? Nafasi ya CEO kwenye kampuni la Mazda. Kwa kuna wakati huo Mazda ikawa inatumia baadhi ya mainjinia kutoka Volkswagen, ikawa inatumia mainjinia kutoka kampuni la Volkswagen. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba sasa ukiendesha pia Mazda CX-5 utaona kuna ile feeling kama unaendesha Touareg fulani, Volkswagen Touareg. Kwa hiyo kama una kabajeti kazuri na unaweza kununua Mazda CX-5 2017, 2018, 2019 pia kwenda mbele, chukua. Chukua. Ninaamini hautajutia. Hautajutia. Hautajutia.
Sidhani kama kuna mtu anajutia kumiliki Mazda CX-5 ambaye anaimaintain vizuri, sidhani. Kwa hiyo ndo vitu muhimu kama hivyo. Na maswali mengine ambayo unakuta mtu anauliza ni kuna ile nibadilishe coolant bypass baada ya kununua. Yes, ukinunua tu kama coolant bypass imekuja ni ya plastiki kwenye gari yako, badilisha mara moja, weka ya chuma. Na swali lingine la pili ambalo mara nyingi huwa naulizwa ni je, nitoe DPF au niiache? Pia hilo swali ni kwamba kama unaweza kupata fundi ambaye anaweza akaiservice DPF vizuri, usiitoe. Sawa, ishi nayo. Lakini kama mazingira uliopo unaweza ukakuta unakosa fundi ambaye anaweza akaservice DPF vizuri, sawa, basi itoe, kwa sababu utakutana na changamoto kadhaa ambazo zinaweza kawa unajikuta zinakusumbua, mara pressure exhaust, mara exhaust pressure sensor, yani sensor nyingi ambazo zinahusiana na DPF zinaweza kawa zinawasha taa mara nyingi pasipo matarajio. Kama huna fundi ambaye anaelewa Mazda CX-5 au upo mkoani au mkoa ambao hauna garage nzuri ya Mazda CX-5 ambayo inaweza kutengeneza vizuri Mazda, basi itakusumbua vile vile. Huwa na shauri uitoe. Sawa. Na pia wale ambao wana changamoto ya mafuta machafu, unakuta mkoani ulipo, yani kupata petrol station za aina fulani ambazo mafuta yake ni mazuri ni changamoto sana sana. Kwa hiyo pia unaweza kukuta pia unakumbana mambo ya taa kila mara, mara check engine, mara DPF, mara nini. Kwa hiyo pia na wewe ninashauri uitoe. Lakini kitu muhimu hakikisha unapata fundi mzuri ambaye anaweza akaitoa DPF. Sawa. Lakini swali lingine ambalo watu mnaniuliza ni kuhusu service. Yes, service ya Mazda CX-5. Je, nifanye service ya gearbox baada ya kununua gari? Yes, naendelea kusisitiza kwamba fanya service ya gearbox baada ya kununua gari, itakusaidia pia kutrack record kwenye service za gari yako na kuwa na uhuru wa kutembea hata ukienda safari ndefu huogopi chochote, kwa sababu naamini kuna vitu vingi tayari umeshavifanyia kazi. Sawa eh? Ehe. Kwa kuna mwingine anasema labda ukinunua gari tembelea kilomita 50,000 ndio ufanye service ya gearbox. Yes, mimi siwezi kuinterfere, siwezi kuingilia ushauri ambao unaupata kwa fundi wako, siwezi. Lakini kama unaweza kufanya service na hakuna kitakacho kuvuruga au hakuna kitu utapoteza ukifanya service zaidi ya kugharamia, kwa sababu ni gari ya kwako, fanya tu service. Service ya kwanza jitahidi badilisha gearbox oil, badilisha engine oil, service ya DPF, badilisha coolant bypass, na vitu vingine, filters zingine zote zibadilishe, piga chini, anza na chuma ikiwa kama 0 kilomita. Yes, ukifanya service, yani kuna baadhi ya service ukizifanya ni kama gari unaanza nayo 0 kilomita. Sawa? Na una set kabisa kwenye speedometer hapo kwamba sasa hivi trip zinaenda kuanzia kilomita ngapi baada ya hii service. Umeona? Lakini muhimu, msisitizo wangu ni kwamba fanya service, usiungeunge. Sawa? Na moja kati ya swali lingine ambalo naulizwa pia ni je, nipulize air filter na AC filter kila ninapofanya service? Pia hilo swali ni kwamba ni jepesi sana. Kwa nini unapuliza? Ukipuliza maana yake huna pesa. Sawa? Sio kwamba kupuliza ndo option, lakini kupuliza unamaanisha hauna pesa. Umeona? Da, haya maisha haya. Uhitaji kumpigia mtu akufungulie geti. Nikiminya tu geti lenyewe linafunguka. So usipulize, badilisha ya cleaner, badilisha AC filter, itakusaidia sana. Baada ya hapo na wind up kwa sababu nimeshafika mahali husika.